Kwenye nani yako moja, kwa sababu nikapata namba yako kwenye YouTube moja hivi kwa unaelezea.
Mm. Mm. Mm.
Sasa sijui naweza
Nipe kama dakika 10 nitakuwa na utulivu wa kutosha.
au nipige baada ya nusu saa hivi, niko na mimi naingia hapa ofisini, kuna watu wananisubiri.
Haya, wewe ukimaliza utanijulisha. Kuna habari gani? Jipumzikie pale.
Hivyo
Mzungu yupo, mzungu yupo.
Be? Mzungu sijaonana naye tangu mwaka mpya huu umeanza, hatujaonana kwa kweli.
Naona yuko na pilika pilika zake. Sabuni vipi, anaendelea kutengeneza?
Anatengeneza, nafikiri alipataga msiba.
Oh.
Yule dada ambaye alimsaidia kumpa pesa kuja kuchukua dawa alifiwa na kaka yake, kwa hiyo ule msiba uliendaga Dodoma.
Mm. Ah.
Kwa hiyo aliniambiaga siku mbili hizo wataenda kwenye 40. Nafikiri watakuwa wameenda kwenye 40 ya yule.
Ah, Dodoma.
Eh,
Oh,
jana niliongea naye akasema tuko kwenye pilika pilika, tunataka tuende kwenye ile 40.
basi. Mm.
Nikamwambia
Mcheshi sana.
Mhm.
Yeye anipigisha story hapa.
Anajulikana yule, hata ukitembea naye.
Eh.
Kuna siku moja tumetoka hapa, mi familia yetu iko hapo Ilala.
Eh. Mm.
Nikamwambia twende hapo nikamsalimia. Yaani nimeshangaa nimeingia pale anamfahamu. Kanaambia zamani alikuwa anakaa ghorofa la nyumba pale.
Ah, nyumba kwa
Yaani kila unapoenda naye watu wanamfahamu.
wala
Kwa mzungu anafahamika sana.
mcheshi sana.
Eh,
Mm. Tokea tupime siku ile hadi leo ni muda gani?
imefika kama mwezi mmoja.
Mm.
Ile siku ulonipima
Mm.
itakuwa miezi miwili sasa.
Mm.
Eh,
Kinachokupa pressure wewe ni nini?
eh?
Kinachokupa pressure wewe ni nini?
Hamna, sio kwamba nina pressure.
Mm.
Niko kwenye mapambano makubwa sana ya kunywa dawa.
Halo. Naam. Marahaba, habari yako? Safi, ungenipa dakika 6 hivi ningeshukuru. Mm. Mhm.
Yaani nakunywa dawa kwa nguvu sana.
Kwa sababu gani sasa?
Nataka niondokane na hii shida.
Sasa ili ugundulike wewe una hii shida, natakiwa ufanyike nini, na ili uonekane huna hii shida, natakiwa ufanyike nini?
Yaani kwamba sihitaji kunywa dawa mpaka niwe clear. Yaani sitaki kuacha dawa mpaka niwe clear.
Clear ni kizungu, Kiswahili chake ni nini?
Yaani niwe vizuri.
Ili uwe vizuri, nini kifanyike? Ili uwe bado, nini kifanyike?
Nikiwa mvivu kunywa dawa, si naweza nikarudisha hali nyuma. Na nikiwa nakunywa dawa vizuri.
Lakini swali langu nalielewa,
Eh,
ili uonekane mzima, Kipimo gani upimwe ili uonekane wewe mzima? Ili uonekane wewe bado una changamoto ni kwa kipimo gani?
Nikipima hiki kipimo si nitaonekana na mistari miwili, ndio nitajua kwamba bado mgonjwa. Lakini nikipima hichi kipimo nikionekana na mstari mmoja, nitaamini kwamba sasa nimekaa vizuri.
Okay. Hilo ndio lilikuwa swali langu na hilo ndio lilikuwa jibu. Kwanza nilikupima nikaona mstari mmoja. Ukaenda sijui kupima tena sijui na Bi Mzungu hivi akaja na presha zake. Tanzania bado sana. Da, hawa jamaa watatuburuza sana. Hii kazi. Sasa mimi ningekushauri kitu kimoja. Ushauri sio lazima ufuatwe.
Ndiyo.
Lakini ningekushauri kitu kimoja. Mimi nitakupima kwa muda mwezi huu. Najua sasa ishakuwa miezi miwili na huu nitakupima mwezi mmoja, tukawa tumefunga mitatu na kitu hivi.
Mm.
Si nitokupima tena. Ila ukiniambia ni mgonjwa, uje na kipimo kinachothibitisha wewe ni mgonjwa. Kwangu mimi sitambui kama wewe ni mgonjwa. Kwa hiyo tunapoteza wakati tu. Na ile dawa nilikupa makusudi, nikwambia utumie siku ngapi?
Mm. Tatu.
Siku tatu.
Ndiyo.
Ile dawa kama ni virusi haivuki siku tatu. Virusi wanakuwa wameisha wote. Na ile gharama yake, halo. Nzuri, nipe dakika 2 tu au 3. Pole lakini pole. Unaona ile gharama yake ile mimi naitengeneza kwa nje. Yaani kuonesha kwa sasa hivi. Huyu mtu kaiagiza kutoka Canada. Hii hapa njoo uone. Unaona? Unaona ile alotuma. Hii ya pili. Hii nikupe ya kwanza hii hapa unaona? Hela kwao kaingiza hiyo, hela Tanzania imetoka hii hapa.
Tano.
5,000. Haya. Kaongezea hela hii hapa. Unaona hela kwao hiyo hapo, hela Tanzania imetoka hii hapa.
Ni 270,000.
Ukijumlisha na ile 500,000.
Dokta, hela nyingi.
Hii siuzi ile dawa bila 700,000.
Ndiyo.
Na inatibu kwa siku hizi.
Tatu.
Sasa kutokana na maisha yetu jinsi yalivyo, nikakusaidia ile dawa bure, sikuomba tamia hii.
Mm.
Hakuna virus kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo nitakupa mwezi, nitakupima. Ikiwa hakuna, hakuna. Kaa tulia, fanya shughuli zako. Usihangaike mara huku mara huku. Hii si mi bado si nini. Mnachezewa akili kwa sababu hamtaki kufikiri.
Mm.
Kuna mtu anaweza kaenda hospitali akaambiwa virus wako wewe sasa hivi wako 24,000. Mtu anakuandikia tu karatasi anakuambia kwa 24,000. Viral load. Unachukuliwa damu inapimwa kwenye zile chupa, ina printi karatasi ambayo inaonyesha kiwango cha virusi.
Mm.
Kwa nini usimuombi akupe kadi yako ya ile cheti chako kinachoprinti kwenye kompyuta uone kama virus una kiasi fulani? Kwa mnachezewa akili kwa sababu hamtaki kufikiri na hamtaki kuhoji. Sasa unakuwa unakwenda huku kwa pressure, unakwenda huku kwa pressure, si sawa. Hii nguvu unahangaika kwenye dawa, hebu ihamishie kwenye maisha mengine.
Sawa.
Usipoteze wakati wako kusumbuliwa leo una virus hawa, kesho hawa. Akuthibitishie ili twende sehemu nyingine tukapime, tupate proof. Yaani tudhihirishe kile ambacho tunaambiwa wewe.
Niko.
Mimi mwezi wa 3 sana kupima. Mimi na rekodi kila ninachokifanya nakirekodi.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa ni mwezi huu hakuna virus. Na mpaka sasa hivi dakika 9 na second ngapi? Hakuna hata alama. Kwa hiyo nakupa nafasi moja tu, baada ya siku 30 tukiwa hai njoo nitakupima mara ya mwisho. Ile dawa sasa tumia mara hii tu, asubuhi Mungu anakuamsha salama, ushapika chai na nini, ushakunywa chai, kunywa ile dawa, halafu endelea na shughuli zako mpaka kesho tena, na hivyo hivyo.
Mara moja. Asante.
Mungu akitupa uhai, tukionana baada ya mwezi, nitakupima mara ya mwisho. Ukija uje kutembea kama bibi mzungu analeteaga sabuni. Daktari, nimekuletea sabuni.
Mimi nitakuletea mahindi.